Polisi katika kituo cha polisi cha Mtwapa wamemkamata Pius Muthama wa miaka 38 baada ya kupatikana na mali ya wizi. Maafisa walipata taarifa kuhusu mshukiwa huyu kutoka umma wakati ambapo walikuwa wanafanya msako wa kawaida. Mali hiyo ya wizi ni pamoja na mitungi ya gesi na pia bidhaa za kielektroniki zikiwemo simu na runinga. Kamanda katika kaunti ndogo ya Kilifi Hassan Kochale ameweka wazi kuwa sio mara ya kwanza mshukiwa huyu kukamatwa, kwani hata sasa hivi bado ana kesi mahakamani.
They got a tip from a member of public that there's somebody who is doing business of refilling water, selling water, but he is receiving stolen goods. So my officers rushed the scene and they found assorted properties. We received several gas cylinders, electronics, mobile phones. Then later on, we went to his house and found other items, several items. Then we brought it to the station. We have different gas cylinders, 20 of them, from different companies. 4 TV sets of different types, 1 mixer, 1 laptop, 26 mobile phones, mostly Samsung, 3 fans, 2 sound systems, 1 amplifier, a panga and a knife, 1 each, 8 silver chains, 4 watches, 4 rings, 1 welding machine, 1 grinder, assorted gas burners, and several SIM cards, 24 of them, from Safaricom and Airtel. Because this same guy, by the name Pius Muthama Joseph, a 38-year Kamba male adult. This is the second time we have arrested him on the same offense.